Naitwa Shabani Mgonja, mkurugenzi mtendaji wa Mzuri Africa na AGRAMI Africa. Mwaka huu katika viwanja hivi vya SabaSaba tumewaletea product mbili. Product ya kwanza ni teknolojia ya kisasa ya kilimo hifadhi ambayo inaitwa Mzuri Protil, na product ya pili tumewaletea mbolea za vimiminika. Kwa mbolea za vimiminika tumeona AGRAMI Africa tuna kila sababu ya kuwepo hapa kuondokana na kilimo mazoea. Kwa kweli changamoto kubwa kwa wakulima wetu, hawana elimu ya kutosha katika utumiaji wa mbolea. Unaweza ukakutana na mkulima ambaye kweli ana uwezo wa kununua mbolea na kutumia mbolea, lakini utajikuta ananunua mbolea yenye kirutubisho kimoja. Sasa sisi kama AGRAMI Africa tumekuja na mbolea itwayo Energy Mix. Ina virutubisho vya msingi vile vitatu, nitrogen, potassium na phosphorus, lakini ina virutubisho vingine vidogo vidogo ambavyo wakulima wetu wengi hawana ufahamu na hivyo virutubisho vidogo. Akishapata either nitrogen, kwa wale wachache NPK, alafu basi kinachotokea kwanza, kwa mfano kama zao la mahindi, unajikuta muhindi haujajaa, mahindi yanakuwa mepesi, sio kwa sababu sio jambo la kubahatisha, ni kwa sababu ya upungufu wa virutubisho. Sasa virutubisho vile vitatu vya msingi ni muhimu, lakini na hivi vidogo vidogo vina umuhimu wake. Kwa hiyo sisi AGRAMI Africa tumewajia na mbolea ambayo inaitwa Energy Mix, ina virutubisho vya msingi vitatu na vile vidogo vidogo saba. Hiyo itamwezesha mkulima mahindi yake kuwa na uzito, au kama ni mkulima wa mpunga itakuwa hivyo hivyo, kiini chake kitajaa, kwa hiyo uzito utaongezeka na atapata faida atakapokwenda kwenye mzani. Maonyesho haya ya SabaSaba ni muhimu sana kwa wadau wa kilimo, kwa sababu hapa ndipo utakapokutana na taasisi mbalimbali na wadau mbalimbali. Kwa wale wakulima, mkitembelea katika maonyesho haya ya SabaSaba mtafaidika na mengi. Kuna watu wengi ambao wana maarifa tofauti. Mojawapo watu wenye maarifa tofauti ni kama sisi AGRAMI Africa na Mzuri Africa.